Wanachojiamini Yanga ni kitu kimoja ambacho katika mpira au ukiuheshimu mpira unabidi hivyo vitu usiviamini, kwa kuwa wanaamini wametufunga mara 4 mfululizo, wanahisi kama sisi tutakuwa ni viande kwao. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, Simba hii inojitafuta tafuta, Simba hii inojiungaunga, ndio Simba iliyofika fainali na ndio Simba hii ambayo tumetofautiana mimi na yeye pointi hii moja. Manake Simba ndo Simba ya ushindani, Simba ambayo imeonyesha msimu huu ushindani. Na Simba hii ninachohitaji kuambia kitu kimoja ya viongozi pamoja na waandishi wa habari kupitia chaneli ya TVE, mimi nataka niwaambie leo wataenda kufajitu pale uwanjani. Kama walikuja na matokeo yao ya uwanjani ya kusema wataifunga Simba kwa mara ya 5 mfululizo, hilo swala walifute. Tuna kikosi bora, tuna viongozi bora na tuna mashabiki bora. Hii mechi ilikuwa na sitomfahamu, watu wengi walijua mechi haitochezwa, lakini kama mzee wa ungo, rais wa heshima kutoka wilayani Kilindi, nimefika katika mechi husika, mechi ya mwisho, mechi ya ubingwa, mechi ya kunyanyua kombe. Hivi Mpanzu alione kombe ataliacha kweli? Hivi Debora Fernandes alione kombe ataliacha kweli? Hivi Pimpin Kamara alione kombe atakubali kufungwa kweli? Manake nachotaka kuambia mashabiki wa Simba, tukiwa wachache tukiwa wengi, leo umo ndani hakukaliki, kidedea ya mwanzo mwisho, kombe lazima leo tubebe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, ujue Simba ni timu ambayo najivunia sana kuishabikia. Kwa sababu gani? Simba ni timu ambayo inajionyesha kama ni mtoto yatima ambaye sio na mzazi, lakini anajipambanua na kujiweka sawa. Hicho kitu nataka nikwambie kwa sababu gani? Kuna watu wanajiona kama ligi ni ya kwao. Kuna watu wanajiona kama ligi au nchi ni ya kwao. Na sold out ya msimu wetu sisi huu, msimu kauli mbiu yetu sisi ya msimu huu, tunahitaji vitu hivi viwili, mashabiki wa Simba. GSM asidhamini vilabu 8 tena. Hichi kitu tunakiomba. Na Yanga vile vile tunaomba kama GSM watadhamini vilabu 8, katiba ya nchi inaruhusu sisi kwenda kucheza Zanzibar, tukacheze ligi ya Zanzibar. Vitu hivi viwili tunavyoviomba kwenye msimu wa mwakani, GSM hatuhitaji kudhamini vilabu 8. Mohamed Mo, nani Mo, umeelewa? Tajiri wa kwanza Tanzania. Kwa sababu siku zote fedha inahesabiwa benki. Unapopewa renki ya bei ya bosi ni hela inayosabika wapi? Benki. Mo ana uwezo wa kudhamini vilabu vyote vya Tanzania, lakini sheria iruhusu. Leo unadhamini vilabu 8, piga 6 mara 8, 40 na ngapi hiyo? Wewe sio bingwa. Ndio maana ana haki ya kusema kwenye siku ya wananchi, mimi nawaahidi Yanga ubingwa. Lazima Yanga wapate ubingwa kwa design hiyo. Umeelewa? Mimi kama mzee wa ungo na naahidi, mimi kama mzee wa ungo nasema kabisa, kama GSM atadhamini vilabu 8 mwakani, msimu huu umeisha, mimi sitokuwa shabiki wa Simba kwa muda mpaka nitapomuona GSM anang'anuka kuto kudhamini vilabu hivi 8. Hii ndio kauli mbiu ya mashabiki wa Simba. GSM akidhamini vilabu 8, mimi natoka kwenye mpira wa Tanzania kama Simba atacheza ligi hii, kwa sababu tutakuwa kila siku ni maumivu, tutaumia, watu watalia, watu wataumia, sababu mtu unapanga matokeo. FIFA vile vile wapo hapa wanafuatilia mechi ya Yanga na Singida. Umenelewa? Sijui Yanga na Singida wote ni GSM, wamewatoa wachezaji 8 wa first 11, wameingizwa wachezaji wa nje wa benchi. Yanga asichukue ushindi kwa nini? Singida huyo huyo anacheza na Simba, katufunga goli ngapi? 3. Singida ni timu bora, ina wachezaji wazuri, lakini kwa kuwa wapo chini ya udhamini wa mtu, ndio maana matokeo Yanga wanapata. Mimi sina maneno mengi, kikubwa ni dua kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba na wachezaji wetu. Leo tuchukue ubingwa, ndio hicho tu. Nashukuru.